Moja kati ya lead story ambayo inafanya poa sasa hivi kwenye social media kutokea ndani ya Bongo Tanzania ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, au vipi bana? Lakini issue kubwa ni kuhusiana na vazi ambalo alilivaa huko Ufaransa, unafahamu eh? Alipata nafasi pia kuhudhuria moja kati ya fashion show ambayo ilikuwa inaendelea mjini Paris pale nchini Ufaransa, au vipi? So unajua kwenye fashion na yeye pia akapigilia fashion. So ni vazi ambalo linaenda viral kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vile ambavyo limetengenezwa, hasa upande wa suruali yake imekuwa na aina fulani hivi kama ya pweza. Unamjua pweza alivyokuwa na mikia mingi. So hapa suruali pia Diamond imezua gumzo baada ya kuonekana ina muundo fulani hivi wa kipweza pweza. Comment zimekuwa ni nyingi kwenye mitandao tofauti tofauti, lakini nitakusomea hizi hapa kutokea Instagram ambako picha hiyo imepostiwa, au sio? So wadau pia wamekuwa na maoni yao kuhusiana na ili vazi. Huyu naye tushampoteza kitambo tu. Huyu anasema haya sasa ndiyo matatizo ambayo tunayazungumza kila siku. Anasema Diamond Platnumz ni moto sana. Huyu anasema vazi kaa pweza da. Okay, yeye kwa upande wake amezungumza hivyo. Huyu anasema hili sketi kabisa. Koffi anatuharibia ndugu yetu. Huyu amefananisha mavazi ambayo Diamond anayavaa sometimes labda anafuatisha kutokea kwa Koffi Olomide, I don't know. So unaweza pia ukatokea mtazamo wako hapo. Huyu anasema Kanye West. Huyu anasema mwishowe tutaona na pweza wengine, au vipi bana? Okay, sawa. Huyu anasema afadhali sasa nimeelewa, kumbe ni mikia ya pweza. Huyu anasema kama chizi. Huyu anasema jamaa kaenda Paris fashion ya chaka tu chaka, tofauti na ile ya kina Burna Boy, Wizzy na Rema. Utakumbuka pia wakali hao kutokea Nigeria walikuwepo last week pia kwenye fashion show ambayo ilifanyika kule kule Paris kwenye brandi za nguo za LV kwa maana ya Louis Vuitton, au sio bana? Walikuwepo pia kwenye maonesho ya mavazi yao. Huyu anasema mpaka mseme. Huyu anasema na wanajua anapenda mabwanga huyu. Huyu anasema waige na hapo sawa. Comment ndo kama hivyo, comment zimekuwa ni nyingi, kila mmoja kwa nafasi yake akizungumzia kuhusiana na ili hapa vazi. Wewe kwa upande wako pia unayo nafasi ya kutuambia kuhusiana na ili hapa vazi, lakini tuambie kwenye comment kuhusiana na ili hapa vazi la Diamond Platnumz. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.